Mr. Speaker, naomba watu wa IEBC, congratulations kuachilia watu wasimame. Boyd Were hana makosa, Aroko hana makosa. Wenye wako na makosa ni hao maskini wenye wanafuatilia handout, wenye wanaenda kupigania wanasiasa.
Eyawa.
Mimi nilisema mtu mwenye ningempigia kura na nitoke niende nimpiganie niende maandamano ilikuwa Raila Amolo Odinga peke yake. Hao wenye wamebaki, hata nikiona Ruto anaua Gachagua naangalilia tu nikiwa kwa balcony. Siwezi kuenda kutoanisha hiyo vita, naangalia nikiwa kwa balcony. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wa IEBC, hao watu wacha wasimame. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu gani nashutumu hao wenye walienda kupigana? We unaenda kupigania mtu na wewe uko na maskini, we ni maskini jeuri.
Eyawa.
Unaenda na rungu na kifua iko mbele na una hata shilingi moja. Sasa mnasema watu wa Boyd ndio waliua. Kama watu wa Aroko wangewashinda vita, si watu wa Aroko ndio wangekuwa wameua? Kwa vita unaendanga na result mbili, kuua ama kuwin vita, kuwin ama kulose. Kwa hivyo kama watu wa Boyd wali win, well and good. Au wenye wali lose waende wajipange tena next time warudi wapigane. Kama hiyo ndio sasa yenye mnataka, hiyo ndio sasa muendelee nayo. Mimi nataka kusema hivi, hii Kenya sisi tunajua term ni mbili, Ruto ni 10 bila break. Na ukitaka kuamini, ukiangalia Kenya, wenye wanastumu Ruto, wenye wanasupport one term, hata ukiangalia hapa kwa bunge kuna example mzuri sana.
Eyawa.
Mjukuu wa bunduki ana support one term na anajiita Jaluo. Ule ni Jaluo. Jaluo gani anatembea na rungu?
Na bunduki.
Jaluo gani? Rungu kwa kiuno. Huyo ni Maasai. Kuna mwingine anaitwa Kennedy Songa Songa, anatoka North Kamkago Ward. Ule ni Kuria. Kuna hiyo Riati Bim yenye nywele yake imeanguka huku. Huyo ni kutoka Marsabit.
Eyawa.
Kuna huyu mwingine anaitwa Kidero Jasuba. Ukisasikia mtu anaitwa Suba, Aba Suba, huyo si Jaluo. Kwa hivyo hakuna Mjaluo Jacaranda mwenye anatusi Ruto.
Ah, niko hapa.
Wajaluo wote ati Kamau wa Kisumu. Yaani Kikuyu amezaliwa Nyanza. Na mimi najua Wajaluo ndio wanazaa Kikuyu huku Mount Kenya.
Eyawa.
Kwa hivyo hao ni wakora watapeli. Na sisi ndio tumewatuma waibe wa Kikuyu, pesa ikishajaa mrudi kwetu. Mimi nataka kusema hivi. Sisi kama Wajaluo tumepoteza mtu wa maana kwa sababu Raila alikuwa akienda bargaining table, hakuwa anabagainia Wajaluo peke yake.
Eyawa.
Alikuwa anabagainia Masai, alikuwa anabagainia Waluhya. Alibagainia Waluhya mpaka Waluhya wakapata airport Kakamega. Shida ni moja, hakuna Mluhya anaenda nyumbani na ndege, uwanja ikamea tena nyasi. Hiyo ndio shida ya Waluhya. Raila alikuwa na wabagenia. Angalia, na ndio kwa maana mimi naambiaga Waluhya, uongozi ya Mkalenjin ina favor Waluhya. Wakati Moi alikuwa president, Moi ni Mkalenjin. Wakati Moi alikuwa president, Moi aliweka pesa kwa factory za nini za miwa. Miwa zilikuwa mingi Western, mpaka ulikuwa unatembea kwa barabara ukienda shule unapata lori imemwaga miwa inatoshana hivi. Watoto wa Luhya walikuwa waendi shule, walikuwa wanachukua pick up wanasanya miwa wakipeleka kwa factory. Hapo ndio mahali wakina Nuru Okanga walipotelea.
Eyawa.
That's why hawakusoma. Hiyo wakati wa Moi, kampuni za majani chai zilikuwa ziko na pesa. Watu walikuwa majani chai zilikuwa zinaanguka kwa barabara, watu wakiokota wakipeleka. Hapo ndio kina Oscar Sudi wakapotelea, hawakusoma. Wakati wa Kibaki hakuna miwa ingeanguka. Kwa sababu gani? Nani Kibaki alikuwa amefanya business, anatengeneza karatasi ya Mumias Sugar na anatoa sukari Uganda, sukari cheap.
Eyawa.
Kwa hivyo hii Kenya, wakati Ruto ameingia, Ruto amepata manyiwa fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 6,500, sasa hii anauza 1200.
Ai.
Mbegu yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anauza 18, sasa hii ni 800. We bado umesimama hapa Jacaranda, we bado umesimama hapa Jacaranda kwa gunia, unasema uchumi ni mbaya.
Eyawa.
My friend, mimi nilisema uchumi ya Kenya ni mzuri kwangu. Mimi bora kama Ruto hawezi chukua ugali yenye nimeweka kwa meza, uchumi iko sawa.
Eyawa. Ukimalizia.
Na mimi nataka nimalizie nikisema, umejua mimi nawaambiaga sitaki nani Rigathi Gachagua, na mnafikirianga ni uongo. Mimi nataka niwaambie one day one time, siku yenda kutana na huyo mtu, hiyo ndio siku mtajua sitakangi huyo mtu. Nitapiga na record, napiga na record na post kwa TikTok.
Eyawa.
Huyu mtu wa koti kubwa huyu, sasa hii washagawana Kenya.
Anasema atasimamisha Kalonzo Musyoka ati ya Mount Kenya ni 50%, ya Wakamba ni 50%. My friend, Wakamba pia unapewa 50% na ni watu 900,000. Mimi nataka kuambia Wakikuyu hawana kura. Ruto alitangazwa na kura 7.2. Kalenjin walipigia Ruto block. Kalenjin wako na 4 million. Walipigia Ruto 3.5. Waluhya walipigia Ruto. Kuna Wamasai walipigia Ruto. Kuna nini? Oria walipigia Ruto. Nairobi watu walipigia Ruto. Mombasa watu wakapigia Ruto. Ukitoa hiyo kura yenye imebaki, utapata pure Kikuyu mwenye alipigia Ruto walipiga kura 1.2, 1.3. Na hiyo 1.2, 1.3, hiyo mawe imetosha kureplace Nyanza.
Yawa.
Kwa hivyo mimi nataka kusema 2027, Mr. William Samoei Ruto, mimi sitaki kuongelea kura ya mtu mwingine. Kwa sababu kura ya mtu mwingine sijui. Mimi nataka kuongelea yangu. Mimi yangu nitapiga moja, na hiyo moja pia sometimes inaweza kosa kuingia kwa ballot box yako. Kwa sababu nikifika kwa ballot box nitapata Rigathi Gachagua na nitatoboa toboa meno yake. Kwa hivyo yangu pia inaweza haribika. Lakini mimi nakuomba William Samoei Ruto, ndugu yangu, tangazwa na hiyo kura yangu, alafu wewe urudi kwa nyumba, uwatch kwa TV, uangalie kazi nitakuwa nafanya Nairobi. Mimi nikiona tu mtu mwenye amevaa koti Nairobi, kura ikishatangazwa na mawe kwa mkono, nitapiga rungu, koti yake ipasuke, ifunike macho yake. Maandamano itafikia Githurai 45 kurudi nyuma. Asante.